Matumaini yangu hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo na karibuni katika habari za runinga ya Grace Power. Ikiwa imetimia mida ya saa 1, jina langu ni Ramadhan Salim. Katika habari za leo ni kuwa baadhi ya vijana kutoka eneo la Sabaki kaunti ya Kilifi wametakiwa kutojihusisha na masuala yasiyo na msingi ambayo yatatatisha shughuli zao za kila siku.
Ujumbe wangu wa wale ambao ni wakereketa ambao wanataka kiti cha MCA Sabaki, kwanza wawe na agenda. Pili, wasiweze kuleta kuincite ama kuleta vurugu kwa vijana, kuambia fanye hili fanye hili. Kila mtu ana wakati wake. Wangoje 27, twende uwanjani basi.
Ni mambo ya kuincite vijana, serikali yetu ya Kenya inakataa. Sasa hii mimi nimetoa vijana wengi sana nje. Tunawapatia project za maisha. Si kuleta watu kuwatia fujo, vijana walete fujo, mara wameshika mapanga, mara wanauana. Hiyo si haki.
Baraza la magavana limeendelea kupinga utoaji wa kandarasi kupitia mfumo wa mtandao, wakisema mfumo huo umeharakishwa na utaathiri utendakazi wa serikali za kaunti.
You are livestock, you can't tell the it is seamless. Drought, we lose billions.
Functions of counties are a matter of life and death for the common man. Right? If you say a hospital is not able to procure a certain drug they need for a patient on an emergency because they have to go through a system, which system is still being tested and being troubleshot, it's not working, then we actually are compromising not only the delivery of service but also the lives of Kenyans. And all this misinformation that you're seeing.
Kwingineko ni kuwa Kamishna wa Kitui Kipchumba Ruto amewaongoza viongozi kujadiliana kuhusu mpango wa kuimarisha usalama wakati wa sherehe za mashujaa ambazo zitaandaliwa katika kaunti ya Kitui mwezi ujao.
We have met as members of the Security Committee. We have met as also the chair. These are actually the chairs of the security committees. They'll be able to beef up security to that during that material day. And we are going to protect the life and property. And we are going to ensure that there is peace and security during that material day. Maintenance of law and order will be our business.
Wabunge wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Gusii wamsuta vikali aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kuchochea wananchi dhidi ya viongozi wa Kenya Kwanza.
Hamuna candidate, number one. Number two, hamuna sera. Number three, hamuna agenda. Number four, hamuna plan.
Sisi kama Wakenya lazima tujue ya kwamba kuna serikali ambayo iko katika hii Kenya, na hiyo serikali inaongozwa na William Samoei Ruto. Na tukitaka kuishi maisha mazuri so that kila mmoja afanye kazi yake, lazima tuheshimu wale ambao Mungu ameweka kwa vyeo, si ndio?
Hizi barabara zetu za lami 120 kilometers zilikuwa zimekwama, serikali ikashindwa itafanya namna gani. Asante kwa President William Ruto, alikuja akasikiza financial experts kama sisi, akaenda akasecuritize income ya hii nchi. Sasa hivi amelipa macontractors, wamerudi nyumbani, wamerudi kazini, sasa barabara zetu zinaendelea kujengwa.
Viongozi wa chama cha ODM wametoa tetesi kuhusu zoezi la kusajili makurutu wa jeshi wakidai zoezi hilo mara kwa mara limepuuza vijana kutoka Nairobi. Viongozi hao wanasema kaunti ya Nairobi imekuwa ikipuuzwa na wakati umefika wa vijana wa kaunti ya Nairobi kupewa kipaumbele.
Represented our people, we have represented the issue to the minister.
She doesn't even have the courtesy and respect for the people. Forget the respect for us, the respect for the people we represent, to just respond to what we have asked. And I was expecting, because she's actually a former member of parliament, she's a former senator, she would have written back and said, by the way, as leaders of Nairobi, we can have a meeting and a conversation about this situation and see how we can be able to address it. That is the least we expected. But she has chosen contempt. She has chosen contempt, and my colleagues, I want to let you know that even this morning, the Minister for Lands was supposed to appear in the Senate to answer questions about land grabbing in Nairobi, because you know the issues. Jalango is here. He knows the issue of the College of Insurance in South Sea. So she also did not show up. But at the Senate, we have agreed that this one must be censured. So even for you, for this one, because now how else do we, as representatives of the people, get our voices heard? I will support the decision that we will take together as Nairobi. We must pursue all avenues. We will go to court. We will bring her to parliament. I am also in the Committee of Defense. We will bring her to the Senate so that our voice and the voice of the people of Nairobi can be heard. So kwa hayo mengi, sisi hatuna mambo mengine.
Kwingineko ni kuwa maafisa 11 wa polisi wamekamatwa katika kipindi cha siku mbili kwa madai ya kuhusika na wizi wa kimabavu katika maeneo tofauti nchini. Polisi wanawazuilia maafisa watatu wa DCI Kiamumbi, kaunti ya Kiambu, na wengine wanane wanaodaiwa kuiba gari katika kituo cha polisi cha Maseno. Mshukiwa mkuu wa mauaji ya msichana mmoja aliyepatikana ameuawa na kuzikwa eneo la Nyosi katika kaunti ya Nyamira alikana mashtaka katika mahakama kuu ya Nyamira.
Yes, Mr. Ondigo. I have carefully considered the rival submissions on the issue of bond. The court is of the view that the fears raised by the prosecution over the accused's suitability to be released on bond can only be debunked through an independent report by the probation officer before the court can give any further directions over the same. Consequently, I direct the probation officer to prepare and file a pre-bail report for this court's consideration before the next mention date.
Vilevile maafisa wa polisi wanamzuilia mshukiwa wa tano wenye asili ya Sudan kuhusiana na kifo cha kutatanisha kwa mama mmoja aliyekuwa akiwafanyia kazi katika makazi yao mtaani Kilimani, Nairobi. Uchunguzi wa maiti umebaini kuwa Zaituni Kavaya anayeripotiwa kuanguka kutoka ghorofa alikuwa na majeraha mwilini ambayo yalitokana na kugongwa na kifaa butu.
Hii chai itapoa, acha tupatie mam chai, afanye akikunywa chai. Ndio akanibreakia news, wakaniambia msichana, mamako amefariki. Kitu tu tunaambiwa ameanguka kutoka kwa ghorofa, lakini hakuna details zingine tunaambiwa. Kwa hiyo tukaenda City Mortuary, kufika huko nikapata ni mamangu amelazwa City Mortuary. Mama alitoka akiwa mzima. I was expecting arudi akiwa salama.
Son to the owner of the house did not find his money in one of his pockets, and as a result of that, and when they insisted that they report probably to the police, she tried to escape, and trying to escape by falling on the by through the balcony.
Nilienda kuchukua vitu zake kwa ofisi za DCI. Nilipata kwa kibeti yake alikuwa na 160 shillings, alikuwa na dera, slippers na rubbers. Hizo ndo vitu mamangu alikuwa nazo, hakukuwa na kitu ingine yoyote. Alikuwa shatoka kazi, akapigwa simu arudi, kumbe alikuwa anarudi kuku.
Katika makafani yongwa kwa nguvu kwa kutumia kifaa butu.
Nataka ukweli na haki itendeke, maanake alikuwa kila kitu kwa maisha yetu. Hatukuwa na mtu mwingine wa kulilia.
Rais, mahali ulipo najua unasikia na utaona. Justice ifanyike, hao watu wa nje wasituulie watu wetu.
Wakazi wa eneo la Tigania Magharibi wanaoishi kando ya msitu wa Nyambene wanalalamikia ukataji wa miti kwenye msitu huo bila ya wao kufahamishwa.
Tusaidiwe sana, tujue hii nani anakata hii miti, ako na idhini na nani, nani ameamuru, inapelekwa wapi, na beneficiary ni nani? Kwa sababu beneficiary kwa kwanza ni mwananchi wa hapa, lazima aelezwe. Pengine kuna katiba mpya imekuja, tueleza ni vipi inatumiwa.
Mai ni sinda, wanafunika visima na inaenda kuisha. Juu kata miti, juu kata miti yote. Tusaidiwe. Hata vipima inafunika miti wanakata. Miti wanakata imalizike, vipima vinaisha.
Na hatujui hiyo miti inavunwa ikipelekwa wapi. Public participation ilifanywa wapi? Kwa sababu kama wakaazi hatukuitwa mkutano wa kuambiwa kwamba miti inakatwa na kuna mahali inapelekwa.
About the community participation. It was done through Community Forest Association, where they went there 3 times, and actually they informed the community of the project, which was
Vilevile kongamano la kimataifa la kidini maarufu Interfaith Conversation limeng'oa nanga katika kaunti ya Machakos, huku wajumbe wanaohudhuria kutoka kote ulimwenguni wakiwa mstari wa mbele wakitaka mabadiliko katika afya ya uzazi na uswala wa kijinsia ili kuwawezesha kina mama kuhusishwa katika masuala mbalimbali.
What we intend to do is not so much about consensus building, but it is about moving people from where they are to a greater, to a different understanding. As we always say, those that are highly conservative, if they can become moderate, those that are moderate, if they can become progressive, that is progress. It does not have to be one common position, but it is about being moved from where you are to a different level that is much more accommodating, much more accepting.
Ndani ya dini tunajua sisi wenyewe within hizi dini zetu, kwa mfano kama dini ya Kiislamu, ndani yake kuna matabaka tofauti tofauti, lakini kuna zile sintofahamu na mambo ambayo kulingana na zile mafunzo yao ambao wanayapata yanasababisha mizozo fulani ili wao kutokuelewana.
In this place where I'm at, it's so beautiful to be together with people that are carrying with them faith that can actually be faith that brings justice. Even in the space we are talking to issues around, nationality, the reality that we had this morning, Reverend Rodney Said from Palestine opening up in such a beautiful way.
Waathiriwa wa mafuriko katika kaunti ya Tana River wana kila sababu ya kutabasamu baada ya ujenzi wa makazi yao ya kudumu kukamilika.
Pushing urbanization from what the national government, because the national government are doing housing in the urban areas. Sisi tunachukua beyond there and pushing it lower to the rural areas. So affecting economic development from chini. And that is the perfect bottom up that we can talk about. That is the perfect devolution that we are looking at. Because at the end of the day, pia tutakuwa tuna effect ile kitu kinaitwa village administration.
Korea is very proud to help contribute to address, help those affected by flood the last year. As an important friendly partner countries, Korea wants to be very the partner with our friend country Kenya to enhance the people's living the standard and economic development.
Familia na wazazi katika kaunti ya Trans Nzoia wanadai majibu baada ya kubainika kuwa kijana mmoja aliyekuwa akizuiliwa katika gereza la Kitale alifariki kutokana na damu kuganda.
I checked for the external examination, yeah? He had small bruises, he had multiple small bruises on the face, at both on the legs, or we usually call them upper limbs, yeah? At lower limbs. He had those multiple bruises. Those bruises were just superficial.
Kijana akakuja akaniambia, mama, nimeacha kijana yako huko ndani na si vizuri. Sikulala usiku. Kama mzazi nimeamkia prison. Vile niliona mtoto yangu nililia.
Hii mkono ilikuwa imefura, imekaa hivi, na anatembea akiyumbayumba na hana nguo. Nguo yake yenye alikuwa nayo hakukuwa na nguo, alikuwa na nguo yenye imeraruka kabisa, na alikuwa amefura kichwa upande mmoja, ilikuwa amefura.
Leo asubuhi ndio tumeweza kupata habari kana kwamba Samson aliweza kuugua akiwa prison na akapelekwa hospitali tarehe 15 na baadaye akaaga tarehe 16. Kwa hivyo ningependa kuwajulisha wananchi wajitahadharishe na kupitisha ama kutoa habari ambazo hazija.
Wahadhiri pamoja na wafanyikazi katika vyuo vikuu vya umma leo wameendelea na mgomo wao huku wakisisitiza kuwa hawatarejea kazini hadi makubaliano yao na serikali kuhusu malipo yatimizwe.
Power! Power! Comrades power! Power! Arrears power! Power! CBA power! Power! Thank you. My dear colleagues, we gather here for a very noble cause. We gather here because we want to petition the government. We want to petition the government under the rule of law of this country and the constitution. The government and our employers have defied the court judgment. The 2017-2021 CBA that was registered in court is a court judgment. 2021-2025 CBA is a court judgment. And to jumpstart the 2025 and 2029 CBA negotiations is also our right. We have therefore notified the security agencies who have allowed us that today we can peacefully, I repeat, peacefully demonstrate across the street, and we go petition Parliament, petition the CS Education, petition CS National Treasury, and we disperse. And therefore, tunapoanza hapa hivi, tumekusanyika kwa sababu tunataka kupeleka malalamiko yetu wapi? Kwenye serikali. Wamekataa kutulipa fedha zetu, tumewapatia miaka 8. 8 years hawajatulipa. Tumekuwa watu wa subra, tumekuwa tukiendelea na kufanya kazi. Sasa imefika wakati we have to say enough is enough.
Tumechoka.
And for those who may think that the miscreants that were paid to you, the 2.73 is enough, it is not enough. It is not enough. And so, as we go, please, serikali imetupatia maofisa wa serikali wako hapa.
Amina. Amina.
Tusiwe watu wa kuharibu mali ya mtu. Tusiwe watu wa kusumbua watu wengine njiani, lakini lengo letu ni kupeleka our petition wapi? Tukishapeleka tunarudi. Tunarudi hapa sisi ndio tunafanya nini?
Lunch.
We will dismiss you now to go for lunch and go on union leave, as we call it. And so today is the day. I know kuna wenzetu ambao wengi wanakuja kutuungana na sisi. Tuwakaribisheni waje tuandamane kiheshima na kiamani, tupeleke malalamiko yetu wapi? Kwenye serikali. Tukishamaliza turudi polepole, kisha tutaenda union leave. Tumeelewana? Wacha mwenzangu naye aseme yake.
Very good.
Solidarity. Forever. Solidarity.
Forever.
Dons and university workers have said no to slavery.
Yes.
We are not going to be slaves anymore.
Anymore.
Yesterday night, I was told CS Ogamba Was telling us to go back to work.
No.
I want to tell him we shall not go back to work come what may.
Yes.
You must pay us 7.9 billion.
Yes.
You have the judgment with you.
Yes.
You have the advisory opinion from the Attorney General.
Yes.
That was dated to your office on 10th April 2025. Kindly honor that one first. The matter of the court order, you are aware we are back in court. And court is going to give us further direction on 6th. Whether that matter, whether that order, the order you claim to have, was procured through concealment of material facts or not. You cannot refer a matter that has been conciliated, that has been adjudicated by the Employment and Labor Relations Court, that has gone to Court of Appeal, you have lost, and now you are dangling to us an order that we are seated, rightfully seated in court. Our papers are in court. We want to be told whether you obtained it lawfully. So don't threaten us.
Never.
You also have our judgment.
Yes.
On our judgment.
Yes.
We have also cited for you for contempt.
Yes.
Let us meet in court.
Yes.
Thank you very much.
Members.
Solidarity.
Solidarity.
Solidarity. Solidarity. Haya. Before we take off, I think it's important that we clarify how we are going to move.
Yes.
From this point, the Chancellor's Court, you know, we indicated to go through the Moi, I mean, we are going to leave this point, go through St. Paul's Chaplaincy, and enter the University Way. Are you getting me?
Yes.
And then on the University Way, we'll take the right turn into Koinange Street. And then we go across Kenyatta Avenue, onto Kaunda Street at the Cardinal Otunga Plaza.
Yes.
We will turn right and get in onto Parliament Road. Then we go to Parliament. We'll have a brief stopover.
Katika kauli ya siku ya leo ni kuwa ukishafahamu thamani yako hauhitaji wengine kusimulia. Ni hayo tu kwa sasa, bali sina mengi. Nimekuwa mwanahabari wako Ramadhan Salim. Shukran.